Leo tumekusanyika hapa shule ya Galanos kwa kuendesha mafunzo haya kwa walimu wa taaluma wa shule za sekondari na shule za msingi katika jiji la Tanga. Na tumechukua walimu wa taaluma wao kama viongozi wa taaluma, ndio wasimamizi wa taaluma katika mashule. Kwa hiyo tunadhani kwamba tukifanya mafunzo kwa viongozi hawa wataweza kuwawezesha walimu wenzao katika mashule. Lakini huu pia ni mwendelezo. Mpaka sasa baraza limekusha toa mafunzo kwa walimu wa science na wataalamu wa maabara zaidi ya 21,000, lakini mafunzo ya upimaji kwa njia ya umahiri zaidi ya walimu 16,000, na leo hapa tuna walimu wa taaluma maalum kwa mkoa huu wa Tanga. Tunataka mitihani yetu, upimaji wetu uwe na hadhi ya kitaifa, lakini hadhi ya kimataifa, ili product inayotoka Tanzania iweze kukubalika duniani kote kwa ile dhana ya kuwa na global citizen.
Naomba kutoa wito kwa walimu wenzangu mliopata nafasi hii kuitumia vizuri kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Baraza la Mitihani ili siku mbili za mafunzo haya ziweze kuacha alama katika mkoa wa Tanga. Niendelee kusisitiza kwamba ninyi walimu ndio watu muhimu ambao mnatulelea kizazi kijacho cha taifa hili. Ukiona watoto wanaharibikiwa, kuna changamoto nyumbani kwa wazazi au kuna changamoto shuleni. Maana kuna hiyo three angle concept: mwanafunzi, mwalimu na mzazi. Kwa hiyo somewhere somehow tukiwa loose ndipo ambapo tunapotea.
Mafunzo haya yamekuja wakati mwafaka, sababu nikiangalia kwa upande wangu, kwa namna moja ama nyingine yatakuwa yamenijenga, na hata nitakaporudi kituoni kwangu kwa namna moja ama nyingine imenijengea uwezo wa kubadilisha ufundishaji wangu.
Nimepata vitu vingi, ikiwemo nimegundua kwamba pamoja na grafu ya ufundishaji kupanda na kushuka kulingana na matokeo ya mitihani, kuna sehemu ya kurekebisha kama walimu na kuna sehemu ya kuweka sawa kama walimu.
Kuna wakati tulikuwa tunatunga mitihani lakini haikuwa namna nzuri inayotakiwa, lakini kupitia mafunzo haya nimefahamu kuwa kuna namna nzuri zaidi na iliyo bora ya kutunga mitihani ya aina mbalimbali.